Mtazamaji wa Bunge TV, sisi tunazungumza tu kwa uchache. Wakati huo huo tunakupa utayari wa kumsubiri waziri wa fedha na mipango Daktari Mwigulu Nchemba ambaye yuko njiani vipi. Maanake najua unafuatilia kwenye runinga yako, basi unamuona Daktari Mwigulu Nchemba akiwa kabisa anaongozwa na kile king'ora kwa ajili ya kuja hapa bungeni kuwaambia Watanzania, jamani hiki ndicho tulichowaandalia, jamani hiki ndicho tulichosema kwa tunaondoka nacho mwaka 2022 kwenda 2023. Na wewe ujiweke tayari kuhakikisha kwamba unashiriki katika bajeti itakayoletwa katika eneo lako. Yumkini italetwa katika wizara, yumkini italetwa katika halmashauri yako, itapelekwa labda kwenye taasisi. Ni namna gani utahakikisha kwamba bajeti hii inayoenda katika mikono yako, bajeti inayoletwa katika uso wako, bajeti inayoletwa katika macho yako, unahakikishaje kwamba inafanya kazi jinsi ilivyo ili kufikia pale ambapo serikali ya awamu ya sita inataka ifike? Karibu Ganzi, tuendelee.
Kuna kitu kinaitwa maoteo.
Maoteo ya bajeti.
Maoteo ya budget. Kwamba wakati budget inaandaliwa kuna maoteo ambao wanaangalia hali ya ukuaji wa uchumi, ambapo kuna taasisi zingine zinashirikishwa kwenye kuandaa tutapata fedha kiasi gani. Kwa hiyo kuna TRA anashirikishwa, na sio Wizara ya Fedha peke yake inatengeneza budget, kwa sababu kuna Benki Kuu ya Tanzania.
Maana wengine wanaweza kufikiri wizara ya fedha kumbe inashirikisha, ni bajeti shirikishi.
Wao wanafikiri Wizara ya Fedha, hapana. Na ndio maana kama alivyosema Ivan kwamba ni hatua kwa hatua.
Naam.
Na ukumbuke kwamba kabla hata haijaletwa hapa bungeni, baraza la mawaziri lazima lipitishe. Lazima lipitishe. Na mwenyekiti wa baraza la mawaziri nadhani unajua ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wamesharidhika nayo.
Naam.
Na hata hapa ikiletwa imeshapata baraka zote.
Imeshapata baraka.
Kwa hiyo
Nadhani kinachofuatia ni sasa yale mabadiliko ya sheria ya fedha, ambayo sasa mabadiliko kwenye sheria ya fedha ndio yatabeba yale mabadiliko ambayo yatagusa sehemu kadhaa, ambazo kama kwenye masuala ya kodi ya mapato, kama ni kwenye masuala ya kodi la zuio, kama na kodi nyingine ama tozo zingine ambazo ziko kwenye uchumi ambazo sasa zile zimeshapangwa ili kuongeza ama kupunguza.
monetary policy
Unaweza ushangae ukaona sehemu kuna tozo au kodi imepunguzwa, kwa sababu matarajio ni kwamba kuipunguza itaenda kuchochea ukuaji fulani, au sehemu fulani imeongezwa ili kwa ajili ya kupatisha mapato kimkakati.
ndio kwaje zaidi. Labda nikwambie kuna wizara zingine zina deficit, lakini kuna zingine zina access. Yaani nasema wengine wamepungukiwa.
Yaani tutazame kwamba kwanza kule msafara, tunaona msafara uko kwa mbali, nadhani na wewe unaifuatilia unauona msafara, na kweli watu wamekaa ange hapa, waandishi wa vyombo vya habari vingi tu vya kitaifa na kimataifa viko hapa vinasubiria bajeti kuu ya serikali itakavyokuwa inawasilishwa. Lakini kumbuka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, leo tuseme wana Afrika Mashariki tunasubiria serikali zao zitasema nini. Twende Ganzi leo wakati tunamsubiri waziri.
Kenya walishasoma bajeti yao mwezi Aprili, na ni kwa sababu wapo kwenye
Mwaka wa uchaguzi.
uchaguzi, na ni trilioni 3.
Trilioni 3.
Trilioni 3. Trilioni 3 ambayo kwa shilingi ya Kenya ni kama 60 za Kitanzania.
Kama trilioni 60 za Tanzania.
Kwa hiyo wao kwa sababu wamefanya hivyo, lakini Uganda pia leo hawafanyi hiyo. Wamebadilisha tarehe. Kwa hiyo kama kuna mvurugiko kidogo, sababu Kenya kama wametutoa kwenye line, wao wanaangalia uchaguzi, sisi zamani yote Afrika Mashariki tulikuwa tuko pamoja, tulikuwa tunaangalia bajeti yote kwa pamoja.
Yeah,
Lakini yote kwa yote ni kwamba tunasoma bajeti katika mkutano wa bajeti.
Ni kweli kabisa.
Mkutano husika ambao tunatakiwa ni katika ile mwezi wa 4, waliosoma mwezi wa 4, waliosoma mwezi wa 5 na sisi tunaosoma mwezi wa 6, wote ni wamoja.
Uganda bado nao watakuja kwenye mwezi wa
Nadhani hata
Na
10.
maazimio mengi ya kwenye bajeti ambayo yanagusa hizi nchi ambazo ziko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki yanakuwa yameshakubaliwa katika vikao vyao ambavyo mpaka hadi sasa wanakuwa wameshakubaliana huyu atafanya hiki hiki na hiki ambayo kitagusa wenzake.
Kingine pengine labda Ivan, kwenye bajeti hii tukifanikiwa kwa sababu kuna miradi ambayo inakaribia kumalizika. Kwa mfano kwa SGR unashaenda pale Morogoro kwa 90% mpaka Morogoro Makutopora 80%. Huu mradi wa Mwalimu Nyerere unakamilika. Kwa hiyo tuna katika East Africa, jiografia ya nchi yetu, kuna nchi bado zinatuangalia tupate nini kutoka Tanzania.
naam.
Tupate nini kutoka Tanzania. Kwa hiyo hivi jitihada zinazofanywa ni kiasi kwamba baadaye tutajikuta nguvu ya kisiasa tunayo. Kwa sababu kama
Nguvu ya kiuchumi.
uchumi tuache, kwa sababu uchumi, ukiwa na nguvu ya uchumi kama Russia huwezi kumpiga pale nani Mwingereza yote au nani kumpiga, sababu akifunga bomba la gesi wamekwisha Ulaya. Kwa hiyo hapa tunatafuta pia nguvu za kiuchumi, sawa, yaani za kisiasa, kwa sababu mtu anajua kabisa yeye ndio ananipatia umeme wa kutosha, siwezi kuja kukuchokoza.
Kwa maana hiyo tuangalie kwamba tutakuwa power kwa East Africa.
Ndio maana inaitwa miradi ya kimkakati, na kama ulivyosema, kwa kuwa SGR phase 1 iko asilimia 96, ya pili 85, Stiegler's Gorge, Mwalimu Nyerere Dam iko asilimia 60. Kwa hiyo bila shaka tunatarajia kupiga hatua kubwa kwenye mwaka huu unaofuatia, itoke 60 ikaribie kwenye 80 na ni mradi mkubwa na si mradi rahisi. Kwa hiyo tunatarajia hatua kubwa ipigwe kwa mwaka huu.
Pengine labda tuangalie kwa wananchi kweli wana mwamko wa kulipa kodi, kwa sababu kwa nchi zingine zilizoendelea, yani mtu anajua kulipa kodi ni lazima, na hata mama ametumia kauli nyepesi sana kwamba haulazimishwi, lakini chukua kama kulipa kodi ni compulsory fulani,
Yaani kwa maana kwamba usione kulipa kodi ni adhabu.
ni adhabu.
Ona kwamba ni jukumu lako kulipa kodi, ni jukumu lako kulipia huduma unayoifanya.
Na nadhani nimegusa point muhimu sana, kwa sababu ule wigo wa kodi kila mwaka watu wanasema bado uko mdogo. Nadhani makusanyo ya kodi
Na wakati Ivan anazungumza hapa ni kwamba msafara umeshapita katika ile roundabout, ile alama muhimu inayotambulisha mkoa wa Dodoma au jiji la Dodoma, tunaita landmark ya Dodoma. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri, wako njiani wanakuja, na punde tu hivi watakuwa na wasili katika viwanja hivi vya Dodoma na kuingia katika ukumbi wa Bunge. Tuendelee Ivan.
nilikuwa nasema ukiangalia ule wigo wa kukusanya kodi kwa mpaka sasa makusanyo ya kodi yetu kwa ukiangalia na mapato ya serikali ya uchumi ni kama asilimia 12.
Naam.
Hiyo ni tax to GDP ratio ambayo kidogo iko chini. Kwa hiyo inaonyesha ule wigo unabidi utanuliwe zaidi. Ndio maana hata ikija kwenye masuala ya watu wanauliza kwa nini labda kwenye mafuta kuna kodi. Unajua inakuwa sasa inabidi uweke kodi kidogo pale kwa sababu pale ushapata wigo uliotanuka. Bila shaka tukiweza kutanua wigo wetu tukatoka asilimia 12 tukafika hata 18 au 15, kuna tozo nyingine ambazo zimewekwa kwenye sehemu zingine zinaweza zikatoka, lakini huu mchakato wa kupanua ule wigo sio mrahisi. Unahitaji wadau wengi, unahitaji teknolojia, unahitaji sera, unahitaji sheria, vitu vingi inabidi fanye
Azan
Sasa wakati tunajaribu tayari waziri wa fedha na mipango, yani kuna kila dalili ya kuona kwamba anaingia katika viwanja hivi tayari.
anaingia.
Msafara wake unaingia hapa. Hiyo ni pikipiki inayoongoza na hilo ni gari la lililobeba waandishi wetu wa Bunge TV wakikuonyesha kabisa Mtanzania kwamba leo ni siku ambayo ni siku muhimu, na gari ya waziri ni ile pale inaingia kisindikizo, yani ni shamra shamra kwa kweli.
Kwa kweli inafurahisha, inafurahisha na itafurahisha sasa zaidi akishuka na ile begi lake lile.
Naam. Naam. Tusubiri hapa. Sasa tukisubiri hapa.
Naona anaandaliwa pale jinsi ya kushuka na tutamwona, mwangalie usoni atakapotabasamu.
ili kujua kama kodi zinapanda au kushuka.
Mwangalie usoni.
Na nadhani zamani ile begi kwa imejaa makaratasi sasa, ila sasa hivi inatoka iPad anasoma. Kwa hiyo begi begi limekuwa ni ishara zaidi ya kwamba bwana humu yako hayo makadirio.
Kwa hiyo itakuwa inaingia makadirio haya. Na sasa jukumu la Watanzania ni lipi tunapoipokea hii bajeti leo?
Mimi nadhani budget inatugusa wote, walioelewa, wasioelewa, walioipenda, wasioipenda, walioitarajia, wasioitarajia, kwa kuwa inaenda kuendesha kiasi kubwa jinsi serikali itakavyopata mapato na jinsi itakavyotumia fedha. Wengi wetu tutaenda kuguswa na mustakabali wa budget. Kwa ni vizuri kuwekeza, kujaribu kuelewa na kuona kama kuna fursa na kuna changamoto na kadhalika, ili kuweza kujipanga vizuri katika kila level ya kiuchumi.
Kuna wale wanaokabidhiwa miradi, yaani wewe ungewashauri nini?
Nadhani kwa ile miradi mingine tena ni gharama kubwa. Kwa hiyo katika serikali pale ipo tayari imeweka fedha na ulipaji ukiendelea, basi kazi iendelee na tuchape kazi ili kuhakikisha tunamaliza hii miradi kwa wakati.
Naam.
La sivyo inakuwa inaongeza gharama kuzidi hata pale ambapo tunakuwa tumefanya.
Naona tayari ameshafunguliwa mlango pale. Dr. Mwigulu Lameck Nchemba anaingia katika viwanja vya Bunge kwa mbwembwe kabisa na kwa furaha kabisa, na tai yake ya bendera ya taifa.
Na ile tai yake mzalendo.
Zamani alikuwa anavaa skafu kama unakumbuka, kuna skafu akiwa bungeni wakati huo akiwa mbunge, anavaa skafu ya bendera ya taifa. Kwa hiyo ana uzalendo.
Magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap.
Upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.